Katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Inua mikono yako popote ulipo ukijua kwamba Mungu yuko hapa. Mungu amenena nasi kwa habari ya siri ya kuomba, na tumeona ya kwamba kuna siri kubwa sana ndani ya maombi. Na hapo hapo ukiwa umesimama, Mungu tayari ameshuka kwa ajili ya kukuponya wewe mgonjwa, wewe mwenye shida yeyote, wewe mwenye shida yeyote. Tumeshaomba kwa habari ya mvua na sasa tunaenda kuomba afya juu yako katika jina la Yesu. Inua mikono yako, alafu weke mikono panapouma. Inawezekana uko hapa, wewe ni mgonjwa wa kichwa, ni mgonjwa wa tumbo, kamata tumbo lako, Mungu anashuka kukuponya. Etianga yene giranga ya dulo ishuke ultung'anak tenkarna e Yesu. Meetae oltung'ani oshuko enkiyeng'et ang taata tenkarna e Yesu. Meetae oltung'ani oshuko ang enyamali nayewuo enewueji. Meetae oltung'ani oshuko ang ibung'ita enkiyeng'eta. Meetae oltung'ani oshuko ang omoyiaritin amu etii Enkai ene. Etii Enkai ena murua, etii Enkai ena murua tena olong. Meetae olasakutoni oigil airesho enkishui ino. Meetae olasakutoni likingil asujare ebaiki ena olong. Tenetadowuo Enkai ena murua, agira ayamuru nkiroriat nemeneng'a, agira ayamuru moyiaritin mikitung'uiki tenakata. Tenkarna Olaitoriani Yesu Kristo, naamuru mateso ya magonjwa, mapepo ya kimashetani, kuanzia dakika hii, kuanzia saa hii, naamuru kwa jina la Yesu, naamuru kwa jina la Yesu. Mungu yuko mahali hapa, Mungu yuko mahali hapa. Naamuru nguvu za giza, naamuru nguvu za giza, moto wa Yesu Kristo.
The name of
Yes. Kila matatizo. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yakobo mlango wa 5 mstari wa 13, je, ikiwepo mtu kati yenu mwenye shida yoyote, na aombe kwa Bwana. Na sasa tunaomba uponyaji, enyi magonjwa sugu, enyi magonjwa ya tumbo, enyi magonjwa ya kichwa, toka! Achia hiyo nyumba, achia huyo mtu, achia huyo nyumba, achia huyo mtu, achia hiyo nyumba, achia huyo mtu, achia hiyo nyumba, achia hiyo nyumba, achia hiyo nyumba, achia huyo mtu, achia huyo mtu, achia sasa, achia sasa, achia sasa. Moto wa Bwana umeshuka, moto inaponya, moto inaponya. Achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia nafsi huyu, achia huyo mtu, achia huyo mtu, achia hiyo nafsi, achia hiyo nafsi, achia, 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 achia. Moto, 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 nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza, wachawi wanaofuatilia maisha ya watu. Naamuru, naamuru, naamuru. Rapapapapa. Rikaraboshaka. Leo unarudi ukiwa salama. Leo unaenda nyumbani ukiwa salama. Leo utarudi ukiwa salama. Nguvu za kimapepo, madhabahu ya kimashetani uliyejiungamanisha nayo, madhabahu ya kimashetani inayokutesa usiku, wanaoteswa na ndoto, wanaoteswa na ndoto, ndoto za kimashetani, ndoto za kimashetani, hiyo ndoto ya manyoka, hiyo ndoto ya manyoka, hiyo ndoto ya manyoka, achia, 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 achia huyo mama, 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 toweka, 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 toweka haraka, toweka haraka. Kila eneo, kila mtu anayeteswa, anayeteswa na magonjwa, anayeteswa na shetani, madhabahu, nasema na madhabahu ya kimashetani, achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu, achia sasa, achia sasa, achia kila eneo, achia sasa, achia sasa, nasema achia, nasema achia. Yes, wasogezeni watu hapa, watu wa Mungu, wasogezeni hawa walioanguka hapa, alafu wengine tuendelee kusimama, maana Mungu ameshuka kwa ajili ya kuwafungua watu wake. Minyororo za kishetani, minyororo zinazokutesa ili usimwabudu Mungu wako, minyororo zinazokurudisha nyuma ili usimwabudu Mungu wako, ili usiimarike kwa Mungu. Hizo minyororo, hata unayenitazama kwa damu ya Yesu, saa hii naamuru uponyaji juu yako, saa hii naamuru ukafunguliwe, saa hii naamuru ukafunguliwe, ukaachwa na hiyo madhabahu, hiyo madhabahu inayokutesa, hiyo madhabahu uliyofungwa nayo, hiyo madhabahu uliyojiungamanisha nayo, pokea Funguliwa kwa jina la Yesu. Uwe salama, uwe salama, uwe salama, uwe salama sasa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Wasogezeni watu, watumishi wa Mungu waombee pale. Wasogeze watu wengine, tusimame tu. Funga macho yako, endelea kuomba. Funga macho yako, mwambie Mungu usinipite. Sema Yesu, Yesu, Yesu. Sema Yesu. Sema Yesu. Sema Yesu. Sema Yesu, nakuhitaji, nakuhitaji kwenye maisha yangu. Sema Yesu. Sema Yesu. Ita Yesu. Ita Yesu. Ita Yesu. Nakuhitaji, unifungue, uniponye kwa jina la Yesu. Haya Yesu, haya Yesu afungue. Yesu afungue sasa. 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 Waponye sasa kwa jina la Yesu. Uwe salama. Uwe salama. Uwe salama. Uwe salama sasa. Uwe salama hapo ulipo. Yesu. Yesu ukafunguliwa hapo. Ufunguliwe salama kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Napitisha moto kwenye nyumba yako. Hiyo nyumba yako ikaachiwe sasa. Hiyo nyumba ikawe huru sasa. Hiyo nyumba yako ikawe huru. Hiyo nyumba yako, hiyo ndoa yako, hiyo ndoa iwe salama. Hiyo ndoa iwe salama kuanzia leo kwa jina la Yesu. Uwe salama, uwe salama. Kila roho, madhabahu za kiarusha, madhabahu za kiarusha kwa jina la Yesu Kristo, hizo madhabahu, hizo madhabahu, natuma damu, natuma damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, natuma damu, natuma damu, natuma damu. Watumishi wa Mungu, tupate nafasi ya kupita, tuguse vichwa vya watu hawa kwa jina la Yesu Kristo. Natuma damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu napeleka nyumba yako, hiyo damu ya Yesu napeleka kwenye nyumba yako, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya msalaba, damu ya Pasaka, damu ya Pasaka, ishara ya ukombozi. Uwe salama sasa, uwe salama sasa, uwe salama sasa kwa jina la Yesu. Yes, kwa jina la Yesu. Kila mtu ainue mikono yake. Sikiliza nikwambie, ukiwa kwenye uwepo wa Mungu, kuna silaha tatu Mungu ametupa sisi wa Kristo. Kuna silaha tatu Mungu ametupa. Naomba unisikilize ukiwa kwenye uwepo wa Mungu. Sikiliza silaha tatu. Kuna silaha tatu Mungu ametupa. Silaha ya kwanza ni kinywa chako. Biblia inasema kuna mashahidi wawili watatokea duniani na watatokea. Na Biblia inasema yeyote atakayetaka kuwakaribia, moshi inatoka katika vinywa vyao. Lakini sio hivyo tu, kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Elisha. Elisha baada ya kuachana na baba yake, yeye alirudi akakutana na vijana 42. Wale vijana wakamfanyia dhihaka, lakini Biblia inasema Elisha akatazama nyuma akaona dubu wawili, akaamuru kwa jina la Bwana wale vijana 42 kuliwa na wale dubu, kwa sababu kinywa ni silaha yako. Na ndio maana Biblia inasema uzima na mauti uko kwenye kinywa. Silaha ya pili ni mikono. Mungu amekupa silaha ya pili ni mikono. Sasa unaenda kupigana, unaenda kuingia kwenye kiwanja, unaenda kuingia fainali, unapigana, unapigana na nguvu za giza. Kataa maroho zinazokufuatilia, kataa nguvu za giza, kataa kuanzia leo. Kuanzia leo inawezekana umefungwa midomo usiweze kuomba, umefungwa usiweze kutamka. Na kufungua leo hiyo kinywa chako, na kufungua leo hiyo kinywa chako. Umefungwa usiweze kutamka. Tamka, tamka, tamka kwa nguvu. Sema Yesu usinipite, sema Yesu usinipite, sema Yesu usinipite. Tamka, kinywa chako ni silaha, kinywa chako ni sheria ya Mungu. Nasema kinywa chako ni sheria. Yes, watumishi kuja sasa katika jina la Yesu. Nataka tufanye ibada hii. Tunataka tufanye maombi ya kuwafungua watu hawa, kuwafungua watu vinywa. Watu wengi wamefungwa midomo wasiweze kutamka, wamefungwa mikono, hata wanachokinena wasisikie, wakiomba Mungu asiwasikie, wakiomba hata wakati mwingine maneno yao yanakuwa hayana kibali kwa watu. Lakini leo katika jina la Yesu utakuwa salama. Kinywa chako, naamuru damu ya Yesu, naamuru moto ndani ya kinywa chako, ukafunguliwe kinywa chako kuanzia leo. Nafungua maneno ya kinywa chako, nafungua kinywa chako, damu, Ile damu katika jina la Yesu, na kufungua kuanzia leo, na kufungua midomo. Utakuwa ukiomba unasikia, utajua kutamka, utajua kuongea, utajua kuomba kuanzia leo, na maneno yako yatakuwa na kibali katika jina la Yesu. Inua mikono yako, inua mikono yako. Hiyo mikono iliyokamatwa, uchawi, uchawi kwenye mikono ili usifanikiwe. Kuanzia leo mikono yako yawe salama. Umesimama mbele ya moto. Naamuru kwa jina la Yesu. Naamuru hiyo mikono ikaachiwe mara moja. Hiyo mikono ikaachiwe. Moto wa Yesu mara ya kwanza, moto wa Yesu mara ya pili kwenye mikono, moto wa Yesu mara ya tatu kwenye mikono. Hiyo mikono iliyofungwa, hiyo mikono iliyokamatwa, hiyo mikono, watumishi, tuguse mikono ya watu hawa, tuguse mikono ya watu hawa, tuguse mikono ya watu hawa, watu hawa, tuguse mikono yao, mikono iliyokamatwa, mikono iliyofungwa. Haya, watu watafunguliwa mikono, watu wataanza kufunguliwa mikono. Malaika pita, malaika pita, malaika pita, na kufungua mikono, na kufungua mikono. Wewe unayenitazama, na kufungua mikono, na kufungua mikono kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mikono yako yakawe salama, mikono yako yakawe salama kwa jina la Yesu. Gusa mikono, gusa mikono, gusa mikono, gusa mikono, uwe salama, uwe salama. Mikono yako, mikono yako, mikono yako, mikono yako kuanzia leo, mikono yako kuanzia leo. Kwa jina la Yesu, achia hiyo mikono, achia hiyo mikono. Wanafunzi, achia mikono ya watoto hawa, achia mikono ya watoto hawa, achia mikono ya watu hawa.
Kila kamba ninaziamuru kwa jina la Yesu. Ziachie kwa jina la Yesu. Ziachie kwa jina la Yesu.